Baada ya hali ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona kupungua kwa asilimia kubwa nchini Tanzania, na huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizifungua shughuli mbalimbali kuendelea kama kawaida, hatimaye huko katika visiwa vya Karafuu Zanzibar, PARK HYATT Zanzibar hoteli imefunguliwa rasmi. Lilian Kisasa amesema kuwa kufunguliwa kwa hoteli hiyo kutazingatia maelekezo kutoka Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Afya Duniani WHO.
Kwa jina naitwa Lilian Kisasa. Leo ni siku ambayo PARK HYATT Zanzibar imetangaza rasmi kufunguliwa kwa hoteli tangu siku ambayo janga la COVID-19 lilipotokea nchini na dunia nzima. Na PARK HYATT Zanzibar tarehe 15 mwezi wa 7 imetangaza rasmi kuwakaribisha wageni wote kuanza kuja na kuenjoy na ku check in na kuenjoy all the facilities inside the hotel. PARK HYATT Zanzibar imejiandaa vizuri katika kukabiliana na hili janga la COVID-19 ambako kipindi hiki ni takriban miezi mitatu tangia janga lilipotokea na tangia serikali yetu ilivyotupa hali ya kujiamini kwa kuruhusu baadhi ya usafiri wa anga kufunguliwa kwa wageni kutoka nje na ndani ya nchi kuendelea kuingia ndani ya Tanzania. PARK HYATT Zanzibar imeona hii ni njia rahisi ambayo pia wao imewapelekea kwenda kufungua hoteli hapo.
Kwa upande mwingine, Lilian Kisasa amesema kuwa kwa kutambua umuhimu wa wateja wao, Hyatt imeanzisha mafunzo kwa mabwana afya wa hoteli hiyo.
Na kwa upande mwingine pia tunao mabwana afya ambao hawa mabwana afya wapo ndani ya hoteli. PARK HYATT Zanzibar wako, they are available. Pamoja na Hyatt Regency Dar es Salaam, bwana afya pia yupo. Kwa hiyo Hyatt kama Hyatt imejikita zaidi kuwapa training ambao wanapata certificate, tunaita colleagues certification, ambapo wanapata certificate wakishamaliza tu kozi zao. Kozi hizi zinahusu kuwaimarisha kuwa bwana afya ambao wamebobea kukabiliana na janga la COVID-19. Kwa hiyo wanajua njia zote kwa kuzingatia WHO pamoja na wizara yetu hii ya afya. Kwa hiyo kwa kuzingatia kanuni zote na masharti yote kukabiliana na hili janga.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.